Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Pentecost Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio, kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo.
Ili aweze kuleta mfalme wa mbinguni duniani, alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa Iringa na watu watasema wewe ni Mhehe. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa kule Arusha na ukaitwa Masai. Roho yako haina kabila by the way, lakini ulizaliwa mahali pale ili kutimiza kusudi la Bwana.
Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike Motomoto TV Online.
Tutakwenda kuharibu kila mapando adui aliyopanda katika maisha yako, aliyopanda kwenye ukoo wako. Kuna koo nyingine ni koo za kimaskini, kuna koo nyingine ni koo za kichawi, kuna koo nyingine ni koo za kiganga. Yaani hawa ni washirikina, bila kwenda kwa waganga hawajakaa vizuri. Kuna koo nyingine ni koo za walevi, kuna koo nyingine ni koo yaani zimekaa na roho, yaani hata asili inarithi umbea, usengenyaji, hizo ni roho zinarithi. Kuna koo nyingine yaani magonjwa, ukija kuangalia pumu, visukari, presha, ni asili inanyonya, inaambukiza. Kwa hiyo sisi tayari tumeshapewa unabii wa kung'oa hizo roho zinazosambaa katika koo, ili sisi tusimame kusimamia familia zetu, tusimame kusimamia taifa pamoja na koo zetu, ili ziwe salama. Inawezekana wewe umeokoka, uwe tayari kuwa wakili katika ukoo wako. Ukisimama kung'oa mapando, ukoo wako unakuwa salama kwa mtu mmoja. Haleluya! Mwanamke Esther alisimama akaenda kinyume cha sheria. Yule binti alikuwa ni Myahudi, lakini mjomba wake akasema, sasa sisi Wayahudi tumeuawa, kuna ushindanaji wa kupata malkia. Mjomba wake akampa maarifa yule binti ya kwamba nakamuomba, ukifika katika ushindanaji usije ukasema kwamba wewe ni Myahudi. Lakini lengo na makusudi alimpa maarifa ili aweze kupata fursa na taifa liweze. Bwana Yesu asifiwe sana. Na taifa lake liweze kuokolewa. Binti alitinga akajiamini, na hakika tukaona Wayahudi wakapata ukombozi kupitia mwanamke. Haleluya, haleluya. Ni binti mdogo tu, waliokwenda pale walijipaka kila aina ya vikorokocho, lakini yeye akaenda. Tulifundishwa somo moja na baba hapa, yaani alienda tu, yani kama ninaweza kusema kama mtu anaangaliwa kwa mavazi, huwezi ukatamani kusema huyu awe malkia. Haleluya! Lakini alienda kwa sababu alijiamini kupitia Roho Mtakatifu na uungu ulikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejazwa uungu, tumejazwa uungu. Yaani ninaamini kwamba kipo kitu ambacho kinautesa moyo wako, iwe ni wewe mwenyewe, iwe ni familia yako, iwe ni ukoo wako, lakini leo tumepata kibali kupitia Roho Mtakatifu kung'oa na kuharibu na kujenga na kupanda, turejeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutaanza maombi. Ombi la kwanza kabisa, Na kubomoa. Halafu tunarudisha kile ambacho unaona hakiendi vizuri. Inawezekana ulikuwa unafanya biashara yako haikai vizuri, ujue imetekwa. Inawezekana kazi yako inayumba, ujue imetekwa. Inawezekana ndoa yako inayumba, ujue imetekwa. Inawezekana afya yako inayumba, ujue umetekwa. Sasa ni wakati wa kurudisha. Tuharibu, maana huwezi ukapanda kitu ambapo mahali pana uharibifu. Sijawahi kuona mtu aliyekwenda shamba akasema mimi kuna majani kama vile akaenda kuweka mbegu. Yupo mtu alifanya vitu vya mizio? Si alilima kwanza, akaondoa magugu, akaharibu, akasawazisha pakawa ni peupe, ndio akapanda mbegu yake. Na matarajio ya kupanda mbegu ile ni kwa sababu anataka kupata mazao. Kwa hiyo na sisi tunapokwenda kung'oa, tunang'oa ili kitu chochote ambacho tutakachokwenda kukipanda kisiharibiwe na ule uharibifu uliokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi sitaki kuhubiri sana kwa sababu nimepewa muda wa kuliaga kanisa, lakini naomba tusimame. Ni wakati wa kufanya maombi. Nimepewa angalizo la Roho Mtakatifu. Wazee wa kanisa, naomba leo mpate kazi ya ziada. Wako ndugu zetu waliomo ndani humu, tunapofanya maombi wao wanafanya kama surprise. Wakati wa maombi watu wanatoka nje. Sasa tunaagiza jeshi la malaika. Yoyote ambaye atakayekuwa nje na ni mshirika wa hapa, naomba aingie ndani. Na mashemasi naomba mkae pale kwenye mlango, hakikisheni kwamba kila mmoja anaingia ndani. Kwa sababu kama tunataka kung'oa magugu, haiwezekani tunang'oa magugu na wengine wako nje. Tayari ina maana kwamba tutakuwa kuna uharibifu bado unazidi kuendelea. Na wazee wa kanisa tunapofanya maombi, naomba mtazunguka kwa kila Mkristo tuone, je, hawa watu wanaomba kweli wanaharibu? Naomba kwa maombi. Naomba tunyoshe mikono yetu. Nyosha mikono juu. Nitamwomba Baba. Na maombi ya kwanza tunakwenda kuharibu. Maombi ya pili tunakwenda kurudisha kila kilichochukuliwa. Maombi ya tatu tutakwenda kuomba sasa maombi ya kumiliki. Kwa sababu umesharudisha, unamiliki na unaachilia damu ya Yesu kuweka ulinzi. Iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni kwenye kazi yako, iwe ni kwenye huduma yako, iwe ni kwa watoto wako, iwe ni kwenye ndoa yako. Utaweka ulinzi baada ya kumiliki. Basi naomba uendelee. Baba, karibu.
Roho wa Kristo anasema tunakwenda kubomoa na ndipo tutakapoweza kupanda. Nyosha mikono yako juu kabisa, hebu sema maneno haya: kwa maana nimewekwa kubomoa, kung'oa, kuharibu, kuangamiza. Katika jina la Yesu ninang'oa, ninaharibu, ninabomoa, ninaangamiza, ninang'oa, ninaharibu, ninabomoa, ninaangamiza. Nenda mbele za Bwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ninawainua watu wako, kanisa lako, jeshi lako, ninaalika wale makerubi, majeshi kutoka kwa Bwana.
Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye iwe ni kwenye uchumi,
Neno lako linasema, ulimwambia Yeremia umemweka kung'oa, ulimwambia Yeremia umemweka kubomoa, ulimwambia Yeremia ulimweka kuharibu, ulimwambia Yeremia umeweka kuangamiza.
iwe ni kwenye ndoa, tunakwenda kung'oa, tunang'oa mapando ya kuzimu, mapando ya kichawi, mila na desturi, mila za madhabahu za zilizofichika ndani ya maisha yao, kwa jina la Yesu tunaharibu, tunang'oa, tunabomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunabomoa ngome za kuzimu, ngome za
Limeachiliwa neno lako lenye uzima ya kwamba leo tunarudisha, leo tunarudisha, leo tunarudisha. Ika kwa damu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninashuka kuzimu kwenye vyumba vya mauti, Amewekwa kujenga na amewekwa kupanda. Ni wakati wa kupanda, maana tumeng'oa mashina yao yameng'oka, maana tumebomoa madhabahu zao zimeanguka, ngome zao zimeanguka kwa damu ya mwana kondoo. Mwambie Bwana, ninapanda. Ni mwaka wa kuzaa, ninapanda huduma yangu, ninapanda watoto wangu, ninapanda familia yangu, ninapanda biashara yangu. Sema panda, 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 napanda, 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 napanda kwa jina la Yesu, napanda kwa jina la Yesu, napanda kwa jina
Kwa jina la Yesu, panda mapando asante mtumishi Baba kupanda kuzimu, wakati wa kupanda mbegu zilizo njema, mbegu ambazo zitazaa biashara, mbegu ambazo zitazaa kazi, mbegu ambazo
Haleluya, haleluya, amen. Makofi hayatoshi, piga makofi.
Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Pentecost Motomoto Church. Karibu nyumba ya makimbilio, kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo.
Ili aweze kuleta mfalme wa mbinguni duniani alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa Iringa na watu watasema wewe ni Mhehe. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa kule Arusha na ukaitwa Masai. Roho yako haina kabila by the way, lakini ulizaliwa mahali pale ili kutimiza kusudi la Bwana.
Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Motomoto TV Online.